Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyo dem alipewa kazi na Ruto. Wale Kikuyu roho chafu wanampiga vita, wale Kikuyu roho mbovu wanampiga vita, mpaka Gideon Moi na hizi magazeti yake andika hadi mbaya. Lakini hiyo si point. Point nataka kuongea hapa, Ruto alichagua huyu mwanamke kuangalia jombo wale ambao waliuliwa maandamano wakati wa Raila na maandamano wakati wa Gen Z, ili watengeneze panel wa discuss vile watasaidiwa, vile watasaidia watoto wao waliwacha, mama zao, bibi zao, na wale ambao walipoteza mguu, macho, wasaidiwe na chochote ambao serikali atatoa, kwa sababu wale ambao waliwaumiza ni mapolisi na ni gun na bunduki ya serikali. Serikali ya Ruto imejitolea kuwasaidia, na wale ambao pia walipoteza maisha, serikali ya Ruto imejitolea ili wasaidie watu, ile chochote ambao watapata waendelee nao kwa maisha. Nyinyi maGen Z ulikuwa napiga kelele hapa, nyinyi Wakikuyu ulikuwa napiga kelele hapa, nyinyi adui wa Ruto ulikuwa napiga kelele hapa. Hii kitu Ruto alisema, oh, hii kitu Ruto ameappoint mwanamke kusimamia. Hakuna president yote Kenya ameshawahi fanya. Hakuna president yote hapa Kenya ameshawahi fanya. Kenyatta hakufanya, Moi hakufanya, Kibaki hakufanya, Uhuru hakufanya, Ruto sahii anafanya. Alafu kuna wale wajaji na wale ambayo ni agent wa NGO, wale ambayo sijui wanajiita nini, wamekutana, wameenda court kuzuia hii kitu. Court imetoa order wazuie wale ambao waliuliwa na mapolisi, wale ambao walipata injury na polisi wakati wa maandamano wasisaidiwe. Alafu utapata wengine wanaweka debate hapa, anasema Ruto naua watu, wale ambao familia limeuliwa wanasaidia aje? Ruto ametoa jombo ili isaidie wale, ili ikuje na plan, ili ikuje na discuss, ili ikuje na numbers, ni watu gani waliuliwa, watu gani waliumia, watu gani wasaidiwe, watu gani wasisaidiwe. Nyinyi na masomo yenyu, nyinyi na wivu zenyu, nyinyi na chuki zenyu, nyinyi na akili ndogo au akili kubwa, umeenda kwa kotini kuzuia hii mazoezi. So hapo utablame Ruto au utablame polisi au utablame jaji au utablame wale walipeleka kesi kotini ili kuzuiwa wasisaidie wale ambayo wakati wa maandamano wanafaa wasaidiwe. Na nauliza nyinyi maGen Z wajinga, nauliza nyinyi Gen Z wa Kikuyu, nauliza nyinyi wa Kikuyu, nauliza nyinyi wanaimba one term, ni nani hapa utablame? Utablame Ruto au utablame judge au utablame polisi au utablame wale ambao walipeleka kesi kotini? Kwa sababu Ruto aliamua na akasema, natengeneza jopo ambayo itakaa chini na wasikizane ili tusaidie wale ambayo waliumia wakati wa maandamano, wale ambao walikufa wakati maandamano, wale ambao waliwacha wazazi wao, watoto wao, bibi zao wakati wa maandamano, ili kila mtu apate malipo yao, kitu ambayo president wowote hajawahi fanya, kitu ambayo hajawahi fanyika Kenya. Ruto akaenda mbele akachagua mtu ambao atasimamia hiyo jopo ambao ni mwanamke anaita Faith Adhiambo. Wakikuyu wakampiga vita, watu wa one term wengine pia wakampiga vita. Eh? Sahii kuna wale ambao wameenda kotini wakazuia ili wale ambao waliumia wasisaidiwe. Court ikasimamisha hii jopo, court ikasimamisha hii mazoezi. So ni nani utablame? Ruto au ni Wakenya? Ruto au ni wale ambao wameenda kotini? So mimi sisemi kitu hapa, Ruto hana kosa. Wale wako na kosa ni maGen Z wajinga, Wakikuyu wajinga na wale majaji wajinga ambayo wameenda kotini kuzuia hii kitu watu wasisaidie wakati wa maandamano. Na nimemaliza.